Siku ya Jumatano kuwa wanasiasa wanahusika katika kupanda kwa bei za bidhaa muhimu kama vile unga umeibua hisia mseto kati ya baadhi ya Wakenya. Zaidi ni kwamba hatua ya kuweka ruzuku ya kushusha bei ya unga imekosolewa na baadhi ya wapinzani wa Rais Uhuru Kenyatta kama hatua ya kisiasa. Tunaangazia mirindimo iliyopo kati ya siasa za hapa nchini na ile ya kupanda kwa gharama ya maisha kila uchao.
Kenyatta anaamini visa vya vyakula muhimu kupanda bei kila Kenya inapokaribia uchaguzi mkuu vimekuwepo na vitaendelea kuwepo. Kenyatta alimwaga mtama Jumatano pale aliposema kuwa wapo wanasiasa wanaokarabati uhaba wa unga ili wafaidi kisiasa nyakati za uchaguzi mkuu.
Of a pattern that some of us have observed in our country. Indeed, every election in our country has attracted an unga crisis. And in fact, at times it seems to be engineered. A connection between unga and its high price and elections.
Rais Kenyatta ambaye alionekana kuwalenga wapinzani wake alikashifu kile alichosema ni mtindo wa sekta za kibiashara na wanasiasa kushirikiana kufilisi Wakenya kila uchaguzi unapokaribia.
I say this because in July of 2012, months before the March 2013 election, the price of a packet of a 2 kilogram package of unga shot up from 70 shillings to 130 shillings.
Sitati Wasilwa ni mtaalamu wa uchumi.
A notable challenge when it comes to corruption in this country and the shortage of basic commodities, especially maize, dates back to the formative years, just after Kenya gained independence. We had maize scandal, and then later on, where the whole notion of public officers or state officers doing business with government, then that happened in, it came into fore after the 1971 establishment of the Ndegwa Commission.
Rais Kenyatta alionekana kujinasua na lawama aliyowekewa kwa gharama ya juu ya maisha, huku wengine ikiwemo naibu wake William Ruto wakisema serikali ilitoa ruzuku ya unga ili kumpigia kampeni Raila Odinga.
Umepatiwa nafasi ya kuhudumu, lakini badala ya kuhudumu kazi yako ni kulalamika.
As the head of the executive and head of state and head of government, I don't really think, from my point of view, that President Uhuru Kenyatta can exonerate himself from the claims about the state capture, or that is as far as the failure by his administration to effectively deal with the corruption over the last 9 or 10 years.
Zaidi wanamrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Ruto wamewaambia wafuasi wao kuwa ruzuku iliyotolewa na Rais Kenyatta kupunguza bei ya unga itaondolewa pindi tu baada ya uchaguzi mkuu. Wataalamu wanaonya kwamba huenda atakayechukua usukani wa serikali baada ya Agosti 9 akarithi serikali yenye matatizo makubwa ya kifedha kutoka kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Paris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.